Kuondoa nguvu za giza zinazokutesa. Utanisomea kile kitabu cha waraka wa Korinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 9. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana si tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Maandiko yanasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la Mungu. Amen. Jinsi ya kutumia ulimi: zungumza, ongea na sema maneno yenye hekima yanayoleta matokeo mazuri. Hakuna kitakachobadilika huko duniani, ni mpaka mtu amekibadilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuka, maneno mengi au maneno mengine ukiongea yanakupa matokeo mabaya. Ukiongea mambo kama yalivyobaki utabaki hivyo hivyo, la sivyo. Lakini ukiongea kama yanavyotakiwa kuwa, yatakuwa hivyo hivyo unavyosema. Amen. Sema amina tena na utabarikiwa. Ongea maneno ya hekima mazuri yanayoweza kusaidia ubaadaye wako. Ukiongea maneno ya hekima, ukiongea maneno mazuri, yanakuja kukusaidia ubaadaye wako, kwa sababu wewe ni jengo la Mungu, kwa sababu wewe ni shamba la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba utanisomea na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 4. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 4, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanaweka wazi kabisa, usikilize kwa makini. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Amen. Unapoongea maneno yaliyojaa Roho Mtakatifu, yaliyojaa imani, yaliyojaa utukufu, unasababisha Roho wa Mungu kuwepo kwenye hayo maneno. Amen. Kwa hiyo inatupasa sana kutafuta uso wa Mungu, tuweze kuwa na maneno ambayo yataruhusu Mungu kujaa ndani yetu. Haleluya. Yataruhusu Mungu kumiliki maisha yetu. Amen. Nguvu za giza zinatesa. Nguvu za giza zinatesa. Maana ya kutesa, maana yake zinataka zikuonee. Kuwa makini na mateso yanayorudia rudia, roho ambazo inatakiwa uzivalie njuga. Amen. Yaani usizibembeleze, usizione ni za kawaida. Adui anapokuja katika maisha yako, anakuja kwa nia moja, kwa lengo moja la kuaibisha, la kuua, la kuharibu, la kuhakikisha ya kwamba hupati matokeo yote katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hizi nguvu za giza lengo lake ni kukuonea, ni kukurudishia tatizo lile lile, mambo ya kulifanya mambo yanakurudia yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanatuhakikishia ya kwamba kuomba kwetu na maneno yetu kuwe katika uwezo na nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati unaomba kuna maneno unatamka. Usiombe kwa kubembeleza. Hizi ni roho ambazo zinataka kukutumikisha. Usiombe kwa kustarehe. Ni roho ambazo zinataka kupingana na maisha yako, kupingana na kazi zako, Kupingana na kila unachokifanya kwenye maisha yako, na ndio maana zimepanga kukutesa. Haleluya! Inatakiwa usikatae na usimame kinyume nazo. Sema amina, ubarikiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninasimama kinyume na kila roho zote za giza zinazonitesa kwenye maisha yangu. Sema ee Bwana Yesu, ninazipinga leo kila roho za giza zinazonionea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nazikataa kila roho za giza zinazosababisha mateso kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nitafungaje milango ya kushawishiwa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango ya kutesa, kuna milango ya kusukuma, kuna milango ya kushawishiwa. Inatakiwa ujijaze na neno la Mungu. Usiwe mwombaji ambaye unaomba tu. Inatakiwa uwe na neno la Mungu ili kuondoa hizi nguvu za giza zinazokutesa. Jijaze neno la Mungu. Nisikilize. Kama kuna kitu ambazo nguvu za giza zinaogopa ni nuru ya neno. Yaani una neno na hilo neno linakuwa na nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwe na neno ambalo neno halina nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa na neno la Mungu ambalo hilo neno lina nuru kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo nguvu za giza zinazotesa zinaogopa sana mtu mwenye neno ambalo lile neno la Mungu lina nuru ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lina mwanga ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nuru ya neno ni ufahamu andiko ambalo umelipata katika Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo na uniondolee kila roho ya giza inayonitesa kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Neno ambalo limefunuliwa ndani yako, neno ambalo upo tayari kuliweka katika matendo. Lazima uwe na neno la Mungu lenye nguvu ya Mungu, lenye nuru ya Mungu, ambalo utalifanya liwe tayari katika matendo. Haleluya. Jaza moyo wako neno la Mungu. Hakikisha fikra zako zina neno, mawazo yako yana neno la Mungu. Haleluya. Sema amina sana. Mawazo yako yana neno la Mungu, kutamka kwako kuna neno la Mungu, kutembea kwako kuna neno la Mungu. Hakikisha hivyo vitu unavyo katika maisha yako. Na ndio maana inatakiwa mwanadamu yoyote anayemtafuta Mungu, anayempenda Mungu, lazima ajifunze Biblia, lazima itafakari Biblia, lazima aijue Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakapoijua Biblia vizuri, utakapoisoma Biblia vizuri, kuna wakati wa tabu yako utapata maneno ya nguvu. Ufahamu wako utakuwa na neno lenye nuru, matamshi yako yatakuwa na neno lenye nuru, kulingana na tabu unayopitia, kulingana na mateso yanayokuzunguka. Kwa hiyo shetani anaogopa neno ambalo utakuwa nalo lina mwanga katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo jaza moyo wako na neno la Mungu. Hakikisha fikra zako zinatawaliwa na neno la Mungu. Haleluya. Hakikisha maneno yako yana neno la Mungu. Hakikisha matendo yako yana neno. Jikite katika kulisoma neno la Mungu mara kwa mara. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Una hali ngumu sana pasipo kujikita kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Shetani ametawala ndani ya watu, hasa wale watu ambao wanatafuta uso wa Mungu. Huwa anawawekea gap kubwa na kusoma Biblia. Hawapi nafasi ya kujitunza neno la Mungu, hawapi nafasi ya kutafakari neno la Mungu, hawapi nafasi ya kutamka yaliyo ya Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni vyema sana ukawa na Biblia takatifu. Ni vyema sana ukaishi katika neno la Mungu. Ni vyema sana ukajifundisha neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako ndani yangu siku ya leo. Nakaribisha maneno yako Ndani yangu siku ya leo. Nakaribisha neno lako juu ya maneno yangu siku ya leo. Nakaribisha neno lako juu ya ufahamu wangu siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu sana. Haitasaidia kitu ukiwa ni mwombaji mzuri wakati huna neno la Mungu. Haitasaidia kitu ukiwa unapenda maombi vizuri alafu usomi hata Biblia. Ni giza mbele yako, ni giza mbele ya maisha yako, ni giza hata kwenye maneno yako. Haleluya! Tujifunze kusoma Biblia, tujifunze kuwa karibu na Mungu. Unaposoma Biblia kuna vitu unafunuliwa, kuna maneno unawekezewa. Sema amina, ubarikiwe. Maombi pasipo kutaka kujifunza neno la Mungu ni hakuna kitu. Sema amina, ubarikiwe sana. Yeyote anayetafuta uso wa Mungu lazima ajikite kulijua neno, lazima ajikite kusoma Biblia, lazima ajikite kutafakari Biblia, lazima ajikite kutembea na maneno ya Mungu kwenye maisha yake. Sema amina na utabarikiwa. Kwa mwombaji ambaye hana kiu ya kuifungua Biblia, hana kiu ya kuitafakari Biblia, hana kiu ya kutembea na Biblia, sema amina, ubarikiwe. Mungu akusaidie uwe na kiu. Ukiona una kiu ya kusoma Biblia, una kiu ya kufungua neno la Mungu, bado hujaelewa ni nini unachokitafuta kwenye maombi. Bwana Yesu akusaidie sana. Huna dalili yoyote. Ni lazima uwe na kutafakari na kujikita kwenye neno la Mungu mara kwa mara. Mungu akusaidie. Jikite katika kutafakari neno la Mungu mara kwa mara. Wazo fulani litakapokujia liweke na mizani na neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Maneno fulani yatakapokuja kinywani mwako, una uwezo ya kuyapima na neno la Mungu. Ni salama kwako, ni usalama kwako au sio salama kwako. Hakikisha muda wote unajijaza na neno la Mungu kwenye maisha yako. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake yenye nguvu kabisa. Wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu amekuumba kwa kusudi lake huko duniani. Ni hatari sana ukaishi duniani bila kushika na kulielewa vitabu vitakatifu na kuvisoma vile vitabu vitakatifu. Kuna sikubali shetani akakupa ubize hata ukakosa muda wa kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Uzima na baraka na ushindi upo katika neno la Mungu. Uhai na kifo upo katika neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ukiona wewe ni mwombaji, ni mwimbaji, hauna kiu hata ya kujifunza Biblia, una tatizo kubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo nguvu zinazokutesa za giza zitakuwa zinakuonea kile itwapo leo. Imefika kipindi fulani, maneno fulani yatakapokuja kinywani mwako, una uwezo wa kuyapima na neno la Mungu katika kile ambacho unakizungumza. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo maombi bila neno la Mungu ni maombi ya kupayuka. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuja ibadani pasipo kulitaka kulijua neno la Mungu, wewe ni mfu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu, nguvu za giza zinazokutesa zitatoroka katika maisha yako, hazitaishi katika maisha yako. Leo Mungu aachilie neema ambayo itakushawishi kutafuta Mungu kwa bidii. Na njia mojawapo ya kutafuta Mungu kwa bidii ni maombi pamoja na neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unapokuwa katika nyumba yako, tafakari Biblia. Unapokuwa katika kuwa shughuli zako, pata muda wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Usibe muda wa Mungu, mpe Mungu nafasi katika maisha yako. Mpe Mungu muda katika maisha yako. Katika kila unalolifanya, mpe Mungu nafasi kubwa. Hautavamiwa na nguvu za giza, hautateswa na nguvu za giza, hautamilikiwa na nguvu za giza, hautatumikishwa na nguvu za giza, hautasukumwa na nguvu za giza, bali utasukumwa na nguvu ambayo itakusaidia kulijua neno kila itwapo leo. Mtu mmoja aseme amina, anayekubaliana na mimi. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, uwepo wako uwe juu ya maisha yangu.
Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unikaribie leo, unipe kiu ya kukujua zaidi. Tunahitaji ujaze kiu ya Mungu ndani yako. Unaposoma Biblia mara kwa mara, ukijikita kusoma Biblia mara kwa mara, una uwezo wa kutafakari maneno ya Mungu na kujazwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawashiki Biblia baada ya Jumapili ni wameiweka tayari, umeweka kibali chako chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuja kuinyanyua tena Biblia ni Jumapili na ni muda wa ibada. No, Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unampa Mungu muda vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema, ee Bwana Yesu, nguvu za giza zinazonitesa hazina nafasi katika maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nguvu za giza zinazonionea hazina nafasi katika maisha yangu, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wakati ukiwa na afya yako vizuri, anza kulitafakari neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Usisubiri shetani akuonee, usisubiri shetani akufunge ndio uanze kumtafuta Mungu. Hapana, anza sasa. Akija akukute uko sawasawa na Bwana. Akija ibilisi akukute tayari umejikita na neno la Bwana, na lile jaribio utaliona linapita, na lile jaribio utaliona halina makao kwako. Sema amina, ubarikiwe. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili imani yako isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unapojikita kutafakari neno la Mungu, maneno yako yanakuwa na nguvu za Mungu, sio katika hekima ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata kile ambacho unakisoma unapata kutafakari, na ukipata kutafakari, kila neno litakalokuja katika maisha yako unaliangalia pamoja na neno la Mungu lina uzito gani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema, ee Bwana Yesu, nguvu za giza zinazonitesa kwenye ukoo wetu hazina nafasi kuanzia siku ya leo. Nguvu ya giza inayonitesa kwenye biashara yangu hazina nafasi katika maisha yangu. Nguvu ya giza inayonitesa kwenye afya yangu haina nafasi leo, kwa jina la Yesu aliye hai, naiondoa, naing'oa, naiharibu, naisambaratisha, naiangamiza, haitainuka tena kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Amen. Amen. Pe tena Yesu mikono yako ya baraka kabisa. Nahitaji leo tukiingia katika maombi, maombi yako yawe katika uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yakiwa katika nguvu, shetani hatakaa. Yakiwa katika nguvu, shetani hatakusogelea. Yakiwa katika nguvu, shetani hatakugusa. Mungu akusaidie kuelewa vizuri. Kwa hiyo tamani kulitafakari neno la Mungu. Hata adui anayekuja na maneno yake ya kukutesa, unayapima na neno la Mungu yakoje. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie leo utabarikiwa na Yesu. Mwambie leo utainuliwa na Yesu. Mwambie leo utaongozwa na Yesu. Amen. Pe tena Yesu mikono yako ya nguvu. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Leo tukasema tutatibua tibua. Amen. Kuondoa nguvu za giza zinazokutesa. Sema nazitibua leo. Sema nazitibua leo. Kila nguvu ya giza inayonitesa leo naitibua tibua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo naikaanga kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo naivuruga kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema wewe nguvu ya giza unayenitesa leo nakutibua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo nakutibua kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema hauna nafasi kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Usipokuwa na neno la Mungu utakuwa ni mtu wa kuonewa.
Utakuwa ni mtu wa kunyanyasika, utakuwa ni mtu wa kuteswa kila saa. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba utanisomea kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16.
Nitasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wake wa 16 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Mungu anakupa maagizo, anakupa maagizo hapo sasa. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu atuongoze sana. Anatamka wazi, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sasa hebu jichunguze ndani ya moyo wako. Neno la Kristo liko na wingi gani mahali ulipo? Umekuwa ni mwombaji mzuri. Hebu tafakari hapo ulipo. Una neno gani la Kristo lililojaa kwa wingi ndani yako? Bwana Yesu atuongoze. Ninaomba unisikilize na unielewe vizuri. Una neno la Mungu lipi lililojaa ndani yako kwa wingi? Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha ili neno likikaa kwa wingi ndani yako, nguvu za giza hazitakutesa, nguvu za giza hazitakukaribia, nguvu za giza hazitakaribia watoto wako. Ni hatari sana kwa mwombaji kila itwapo leo ambaye hana neno la Mungu kwa wingi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuomba kila itwapo leo alafu hausomi Biblia, alafu huna tafakari ya Biblia, alafu usogelei hata Biblia. Usijione kama ni mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila hitaji la neno la mwombaji huwa lina hitaji la neno la Biblia ambalo litakaa nyuma ya maneno yake ya uombaji. La sivyo utakuwa ukiomba kwa maneno ya ushawishi, sema amina, ubarikiwe, ambayo hayana tafakari ya Mungu ndani yake, hayana ufahamu wa kiungu ndani yake, na mwisho wa siku unakwama katika maombi yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo lazima kanisa tujifunze namna ya kuliweka neno kwa wingi ndani yetu. Kuna watu wana kiu ya kuomba sana, ni wana juhudi za kupiga fataki katika ulimwengu wa kiroho, wana juhudi za kukemea sana, lakini hawana neno la Mungu la wingi likiishi ndani yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Hivyo ni hatari sana, utakuwa ni maneno ya kushawishi ambayo hayawezi kumsogeza Ibilisi, ambayo hayawezi kumsukuma Ibilisi. Hakikisha katika maisha yako unaitafakari Biblia, una maneno yaliyojaa kwa wingi ya Biblia ndani yako ambayo yatahakikisha yanamsukuma shetani katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena na Yesu akusikie. Tunahitaji watu wajifunze neno la Mungu, wawe na kiu ya kuisoma Biblia. Kama una kiu ya kuisoma Biblia, brother, maisha yako yatakuwa hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kiu ya kutafakari neno la Mungu, sister, maisha yako yatafika mwisho. Kuna mahali utagota, kuna mahali hautasogea. Na ndio mpango wa shetani kuhakikisha anawapa watu bize ambao hawataweza kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mwanadamu aliye hai ajifunze kuliishi neno la Mungu, ajifunze kuwa na Biblia, ajifunze kuwa na vifaa vitakatifu, kimojawapo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na awe anaitafakari, na awe anatafakari neno analolisoma. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukiona hauna kiu ya kushika Biblia, ujue tayari bado umekandamizwa, uko chini ya utawala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani wewe ni wa kawaida kwenye anga za shetani, wewe ni wa level ya kawaida kwenye anga ya shetani. Sema amina, ubarikiwe. Shetani hataangalia maneno ya kushawishi, bali ataangalia nguvu ya neno ambayo uko nayo. Sema amina, ubarikiwe. Na hiyo nguvu ya neno ambayo uko nayo ni nuru ya Mungu katika maisha yako. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Sema amina, ubarikiwe. Leo pokea kiu ya Yesu Kristo ndani yako. Mungu akusaidie kuelewa hivi vitu. Mungu akusaidie sana. Sababu kuna watu hata fahamu zao Hata uwepo wao hawaruhusiwi kusogelea hata kitabu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Mungu amekuita katika ulimwengu huu uweze kumtumikia, na njia mojawapo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kutafakari neno lake. Bwana Yesu atusaidie. Haitasaidia ukiwa ni mwombaji kila itwapo leo, una miezi 6 wewe ni mwombaji tu, lakini Biblia haijawahi kupita kwenye mikono yako. Biblia haijawahi kupita kwenye macho yako, na ni mwombaji. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Ujue kabisa imani yako haipo hai. Imani yako haipo hai, itakuwa kwenye maneno ya kushawishi, haipo katika nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanaelewa vizuri majina? Huna neno la Mungu ambalo litakusababisha uyaishi yale ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Umemaliza pale kwa?
Bado.
Endelea, rudia tena pale.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Hapo anakupa maagizo. Anakupa maagizo yaliyo imara.
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Mioyoni mwenu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika hekima yote tunamaanisha nini? Nisikilize. Hapa ndio tunapopotezwa kidogo. Usipate tu neno la kwamba Mungu atakufanikisha. Nenda kwa mapana, anafanikishaje? Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa mapana, anataka kufanikisha kwa kusudi gani? Yaani ulichukue hilo neno ulipanue. Ndio sababu anasema neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, kwa hekima yote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anafanikisha. Anafanikishaje? Bwana Yesu asifiwe. Ulitafakari kwa mapana, anafanikishaje? Yaani uchukue hilo neno ulipanue. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue tu neno la Mungu, anasema mtu asitenganishe alichokiunganisha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Litafakari kwa mapana, asitenganishe kivipi? Lazima ujue vile vigezo. Bwana Yesu asifiwe. Sio sema tu Mungu alisema alichounganisha yeye asitenganishe. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kutafakari sayansi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo imewaweka pamoja inamaanisha nini? Inamaanisha mna imani moja. Sema amina, barikiwe. Inamaanisha mna neno moja. Inamaanisha mna utii mmoja. Mnamaanisha mna wivu wa Mungu mmoja, kiu ya Mungu, shauku ya Mungu moja, na kisha panua hiyo inamaanisha hekima yake iko na wewe. Na hapo ni vigumu sana adui kufanya chochote katika maisha yako ya roho. Jijaze na neno. Kuna vitu neno la Mungu lazima ufanye. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukie neighbor mwambie upo au haupo leo. Geukie mwambie neno la Mungu likoje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo inatakiwa ujue. Je, mahusiano yako na Mungu yako karibu? Ni mwanakwaya bora duniani. Bwana Yesu asifiwe. Je, neno la Mungu liko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ndoto yoyote inapokuja kwenye maisha yako, iweke kwenye mizani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kibaya chochote kinachokuja kwenye maisha yako, kiweke kwenye mizani na neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Tamani kuishika Biblia, tamani kuiweka Biblia ndani ya moyo wako. Ni vigumu kusonga mbele kama hautakuwa na neno la Mungu lililojaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta watu ambao wanajitambua katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutafuta uso. Ukishaamua kumtafuta Mungu, amua na vya kwake. Kuna watu ambao hawaijui Biblia kabisa, wako wanaishi na ni waombaji, na wengine Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila siku ni vita, kila siku ni matatizo yanayojirudia rudia, kila siku ni visababisho vigumu vya maisha vinavyojirudia rudia. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neno, mwambie Mungu anakupenda, mwambie Yesu anakujali, mwambie Yesu anakuita, mwambie Yesu anataka uwe wa kwake, mwambie shika kitabu kitakatifu. Tukiwa tunatafakari neno la Mungu, hapa patabadilika, hali ya hewa itabadilika, kwa sababu watu watajazwa nguvu ya Mungu kupitia neno la Mungu wanalosoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitu ambacho kinatakiwa uwe nacho, na ndio kitu ambacho kinatakiwa ukisogelee wewe ambaye ni mtoto wa Mungu. Lazima uwe na silaha ya Mungu, lazima uwe na nguvu ya Mungu, lazima uwe na maneno ya hekima yaliyojaa nuru ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wengi hawana kiu ya kusoma Biblia, wao wana kiu ya maombi. Yaani fahamu zao zimekamatwa na zikafungwa kabisa, hawana namna ya kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawana muda wa kupitia maneno ya Mungu waliofundishwa baada ya ibada takatifu ya Jumapili. Sasa ni vigumu sana mtu huyo kujazwa ile nuru ya neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee kile kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wake ule wa 130. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wake wa 130 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Amina.
Sikiliza hili neno vizuri, sikiliza hili neno vizuri, nikuonyeshe kitu. Rudia tena.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wake wa 130 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kufafanusha maneno yako
Sikiliza, anasema kufafanusha maneno yako kunatia nuru.
kwa tia nuru
Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru.
na kumfahamisha mjinga.
Na kumfahamisha mjinga.
Amina.
Biblia haijasema neno lake huleta nuru. Mungu hajasema neno lake huleta nuru. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa. Mungu anasema kufafanuliwa kwa maneno yako kunatia nuru. Unaliangalia lile neno kwa mapana, unalitafakari kwa mapana, unaliishi kwa mapana, ndio litaleta nuru. Inamaanisha jaribu kusoma vitabu kuhusu ndoa, ufafanue upana wako na ufahamu wako kuhusu agano la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kule kufafanuliwa uliko nako ndio kunaleta nuru. Haleluya. Ndani ya kazi unayofanya, ndani ya ndoa uliyopo. Sema amina, ubarikiwe sana. Kama hujafafanuliwa neno hilo, hutajua maana ya ndoa. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu jaribu kufafanua hiyo zaka inayofanya nini, inafanya nini kwenye maisha yako, inaleta baraka gani, itatoaje na inatolewa wapi? Huu ni ufahamu wako ulionao. Hii ni nuru ambayo utakuwa nayo. Sema amina, ubarikiwe sana. Neno la zaka unalifafanua, linaleta upana, linaleta nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ukishakuwa na mapana ya kufafanua neno namna hii, shetani atakuogopa, shetani hatakusogelea, shetani hatakukaribia kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, ee Bwana Yesu, nipe uwezo wa Roho wako leo, akanifundisha kila jambo leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema nakataa leo kuwa chini ya himaya ya shetani kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila adui aliyekamata ufahamu wangu ili nisielewe neno la Bwana, leo anaachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Lazima ulifafanue neno kwa mapana kabisa. Utaiheshimu ndoa, utaijua ndoa, utaiheshimu zaka yako, utaipenda zaka yako.
Utaiheshimu sadaka yako, utaijua sadaka yako, utaipenda sadaka yako, kwa sababu umefafanuliwa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hata ukitoa, unaitoa kwa nguvu ya neno, sio kwa maneno ya ushawishi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hata wakati wa ndoa yako unakuwa unajitambua, hata wakati wa zaka yako unakuwa unajitambua, hata wakati wa kufanya kazi zako unakuwa unajitambua, sababu umefafanuliwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, yoyote yule aliyekamata ufahamu wangu, kuanzia sasa ufahamu wangu unaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Jaribu kupata ufafanuzi zaidi ya mambo fulani ambayo Mungu anakuahidi na utapataje, lazima ufafanuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana Mungu anakuahidi, anasema utayapataje, lazima ufafanuliwe ili uweze kuyapata. Nisikilize, neno la Mungu lina uwezo wa kukufanyia vitu vikubwa sana. Lina uwezo wa kukuvusha mahali pagumu ambapo hukufikiria hata kwa akili yako. Neno la Mungu lina upana wa kukufanyia maajabu makubwa sana. Neno la Mungu linaweza likakutoa katikati ya maadui mahali popote pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Lina uwezo la kufichua mambo yaliyofichika. Haleluya. Neno la Mungu lina uwezo likaweka wazi roho zilizojificha ndani yako muda mrefu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema kwa neno la Kristo aliye Mungu mkuu, kila adui leo wa maisha yangu afichuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema roho inayonitesa leo ifichuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema roho inayonionea leo ifichuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Vita zingine. Hakikisha muda wote unakuwa karibu na Mungu katika maisha yako. Hakikisha muda wote unamsogelea Mungu katika maisha yako. Hakikisha muda wote unakuwa na rafiki wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wakikaa hapo walipo wanaona kabisa wao wenyewe jinsi walivyomweka Mungu mbali katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Starehe zimechukua nafasi kubwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko yamechukua nafasi kubwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo fahamu zako zinakuwa zimejawa na nguvu ya Ibilisi ambayo unasukumwa kufanya vitu vya ajabu, unatumwa kufanya vitu vya ajabu, lakini neno la Mungu likiishi kwa wingi ndani yako, likafafanuliwa kwa wingi ndani yako, utajawiwa na maneno yenye nguvu ambayo sio ya ushawishi. Sema amina, ubarikiwe. Kila jambo litakalokuja hutachukua miemko ya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali utakaa na kutafakari na kulinganisha na neno la Mungu liendeje, na ndipo unachukua maamuzi sahihi ya kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa kuwa unaongozwa na nguvu ya neno ambalo umelifafanua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Mpende Yesu. Tunahitaji watu wawe na kiu, yaani wafurukute Yesu ndani ya mioyo yao, watamani kuwa na kiu ya kumtumikia Mungu katika maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Sio na kiu ya namna hiyo, shetani anakimbia kwenye nyumba yako, shetani anakimbia kwenye kazi zako, shetani anakimbia kwenye mipango yako, shetani atasogelea uwepo wako mahali ulipo, atakaa mita 10, atajipanga namna ya kuja kwako, hataingia kwako kienyeji yenyeji. Sema amina, ubarikiwe. Sababu anajua huyu ndani yake ana neno ambalo ni likali, ana neno ambalo lina nguvu, ana neno ambalo linachoma. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena, ubarikiwe. Kwa hiyo lazima aje na wewe vizuri, sababu anaelewa huyu ana neno ambalo ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Adui ana nguvu, adui ana hila. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, mateso yanatoka, mateso yanakimbia. Huwezi kusimulia.
Asifiwe sana. Sababu una kiu ya kumwelewa Roho Mtakatifu kila dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema Bwana Yesu, kila teso la muda mrefu leo lifichuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, kila nguvu ya giza inayonitesa ya muda mrefu leo ifichuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mahali popote mateso yanayorudia rudia maisha yangu leo yafichuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina na atabarikiwa. Wangapi Yesu anawabariki siku ya leo? Mungu akusaidie sana. Panteni kiu ya Mungu ndani ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongozwa na mtumishi aliyesimama mbele yako mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na kiu ya kulijua neno la Mungu. Lazima uwe na kiu ya kulitafakari neno la Mungu. Lazima uwe na kiu ya kulifafanua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe hodari tu wa kukemea na kuharibu wakati hujui maana ya kukemea. Hujafafanuliwa namna ya kukemea. Hujafafanuliwa namna ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa kitu namna hiyo. Sema niko tayari kujifunza. Sema niko tayari kumwelewa Mungu kwenye maisha yangu. Mungu anakupenda sana. Mungu anakujali. Sisi ni watoto wa Mungu. Tujifundishe yaliyo ya Mungu. Tujifundishe yaliyo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifundishe namna ya kuishi ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifundishe namna ya kulitafakari neno la Mungu katika maisha. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu ashuke ndani yako. Yaani kila itwapo leo uwe na kiu ya kuijua Biblia kwa wingi, ya kuitafakari Biblia, ya kuishi Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Naomba usome kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tusome.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 4 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana neno la Mungu li hai,
Nisikilize vizuri. Neno la Mungu li hai, Tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ndio. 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 Ndio.
Amina.
Hilo ni neno la Mungu. Yaani lina uwezo, ukilifafanua hivi, lina uwezo wa kufanya haya ambayo Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na hilo neno la Mungu, hivyo vitu havitakuachia. Ameweka wazi kabisa katika hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akuwezeshe jioni ya leo. Kuna vitu umevikumbatia unadhani ni vizuri. Kuna misimamo umeikumbatia unadhani ni vizuri. Utakapokutana na neno la Mungu inafichua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa kitu. Inakuonyesha hii imani uliyokuwa nayo. Hii imani ilikuwa ni ya maficho ya Ibilisi. Geuka, ndio inakufunua. Unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi anaondoka. Sema amina, ubarikiwe. Ninaomba urudie pale mtumishi. Nahitaji uelewe kitu.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 4 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai.
tena lina nguvu,
Tena hili neno lina nguvu.
tena lina ukali kuliko upanga
Tena hili neno lina ukali kuliko upanga unaoua wote, unamkata kuwili.
uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
Tena hili neno linachoma hata kuligawanya nafsi na roho.
na
Kuna mapepo yanakaa mpaka kwenye mifupa, mpaka ndani ya magoti. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kusafisha utashi wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, kila pepo lililokaa kwenye mifupa leo linaachia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo, kila pepo lililokaa mpaka kwenye magoti kwa damu ya Yesu leo linaachia maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, kwa damu ya Yesu, kila aliyenichafua leo nasafishwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina kubwa kabisa. Mungu akujaze, Mungu akujaze katika maisha yako. Tafakari neno la Bwana Yesu asifiwe. Lina uwezo wa kusafisha mtazamo wako, likwambie unakosea, usiende hivyo, nenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lina uwezo wa kusafisha mtazamo wako na likazungumza na wewe kwamba hapo unakosea, acha hiki, fanya hichi. Sema amina. Kwa hiyo kuna maana kubwa sana kwenye neno la Mungu, ipo nguvu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na ile nguvu, neno ambalo utalisema kwa ada ya maneno yako halitaleta chochote mbele zangu. Wala adui hataona kama unashindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyuma ya neno la Mungu kuna nguvu. Soma pale. Ufalme wa Mungu hauwi kwa neno, bali huwa katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lina uwezo wa kusafisha mtazamo wako, likwambia unakosea, usiende, usiende, fanya hichi. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba leo uoshe nafsi yangu, utakase mawazo yangu, nikujue zaidi kwa jina lako Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Petena Yesu sadaka ya makofi ya kutosha. Uko sawa, uko sawa leo. Kwa hiyo tafakari neno la Mungu. Hakikisha maneno yako ya kiroho yanayotoka katika kinywa chako, nyuma yake iwe nguvu.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 20 hadi wa 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo.
Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno,
Ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
bali katika nguvu. Mstari wa 21 na wa mwisho.
Ndiyo.
Mnataka vipi?
Mnataka vipi?
Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole?
Nije kwenu na fimbo, au nije kwenu katika upendo na roho ya ukweli?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nisaidie leo kulitafakari neno lako. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anataka umwelewe zaidi. Tafakari uwepo wako na Mungu ukoje, ukaribu wako na Mungu ukoje. Usilalamike tu, mambo yangu yamegoma, mambo yangu yameenda, mambo yangu yamekwama, kila nikifanya hivi vitu vinarudia. Tafakari uhusiano wako na Mungu ukoje. Mungu atakusogelea vitu vyako pasipo kumkaribisha kwenye vitu vyako, pasipo kushirikisha mambo yako, hawezi kuja. Unabaki mtu wa kawaida kama wengine. Wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Usikubali kuwa mtu wa kawaida, kubali kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataipigania vita yako usipomshirikisha, akateta na wanaoteta nao, akapigana na wanaopigana na maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo nakaribisha uwepo wa Yesu ndani ya vita yangu. Sema leo leo nakaribisha neno la Kristo lenye nguvu ndani ya vita yangu. Sema e Bwana Yesu, leo pigana na wanaopigana na kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yuda sura ya kwanza na mstari wake wa 20 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu
Mkijijenga juu ya imani yenu,
iliyo takatifu sana,
imani iliyo takatifu. Unasikia? Anasema mkijijenga katika imani yenu, imani iliyo takatifu sana,
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Sema amina, ubariki. Unaweza ukaelewa kitu. Mungu kwetu ni mwaminifu, hachelewi wala hawai. Anahitaji imani iliyo takatifu, sio imani tu ambayo haina matendo, ni sawasawa na imekufa. Anahitaji imani iliyo hai ndani yako. Ninaongea na mmoja ambaye anaelewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Imani hii inayojenga inafika mahali imejengeka, imetengenezeka na ukuta mkubwa imeweka mbele ya maisha yako. Soma pale kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 16. Tusome.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wake wa 16 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto.
Kwa hiyo mkitwaa ngao ya imani mnaweza mkaizima mishale yote yenye moto. Kumbe mishale ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, mishale yote yenye moto leo naizima kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema shida ya kujirudia rudia leo naizima kwa jina la Yesu aliye hai. Sema magonjwa ya tumbo ya kujirudia rudia leo nayazima kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila teso la kujirudia leo nalizima kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila siku ya kukosa leo naizima kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutamkia hautakosa tena kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Hautafeli tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani ya yule mwovu.
Amina.
Sema mwovu yeyote ambaye ana mshale wenye moto kwa damu ya Yesu leo naizima kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu lenye mamlaka. Sema leo leo adui yoyote mwenye mshale leo na uzima kwa damu ya Yesu aliye hai. Petea Yesu mikono yako. Mungu akusaidie kwenda kubarikiwa jioni ya leo. Imani hii inayoijenga inafika mahali imejenga au imejengeka, imetengeneza ukuta kwako. Haleluya! Kwa nini? Wewe ni mtu unasali sana kwa kujielewa, kwa sababu hii Roho Mtakatifu ameiamrisha imani, ameiamrisha maarisha imani yako kiasi kwamba adui hawezi akaingiza chochote katika maisha yako. Kwa hiyo unakuwa na imani ambayo imeimarika, ambayo iko active muda wote. Sema amina, ubarikiwe. Ambayo adui hawezi akapenyeza chochote katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema kila adui wa maisha yangu leo amefeli sana kwa jina la Yesu. Sema Yesu ananipenda na namkaribisha kwenye maisha yangu. Sema Yesu yupo karibu na mimi, nataka nibadilishe leo, nahitaji anibadilishe leo, abadilishe maisha yangu siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, niko mbele yako leo, nibadilishe maisha yangu leo, badilisha hatima yangu leo, badilisha ufahamu wangu leo, nisaidie kuendelea mbele, nisaidie kuvuka mabaya, nisaidie kupita mabaya, nisaidie kuelekea mbali, nisaidie kukua kimaendeleo, Nisaidie kuendelea kiuchumi vizuri kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Na tafakari shida ya mara kwa mara ya shetani inayokutesa. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kuna mahali utapita ambapo hukuwahi kutegemea kabisa. Kuna mahali utaweza ambapo hukutegemea kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo nasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo navuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo naweza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, utabarikiwa. Mimi sioni mahali unaposhindwa. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani yako hapo sasa hivi. Kuna njia ambayo ulizoea kupita, utastopishwa na Roho, utaambiwa pita huko. Utakapopita ndio utakutana na mafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ubarikiwe. Hakuna jambo lolote linalomshinda Mwenyezi Mungu. Halipo. Ni wewe tu, nafasi yako na Mungu umeweka, ukaribu wako na Mungu umeweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Goliathi hakufikiria, alijiandaa na ngao, alijiandaa na mkuki, akajiandaa na mavazi na maviatu mpaka yamefika huko. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ukiwa na neno la Mungu unaweza ukadondosha mbuyu. Sema amina, ubarikiwe. Ukiwa na neno la Mungu vilima na milima vitasambaratika. Na kutuma leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kawaweke chini maadui wanaokuja mara kwa mara. Nenda kawaweke chini vita inayokuja mara kwa mara. Kuna watu baada ya hapa hawatafeli tena kimaisha. Kuna watu baada ya hapa hawataogopa kusonga mbele. Kuna watu baada ya neno hili hawatakuwa tena jinsi walivyo. Kuna watu baada ya hapa kiu za kiroho zitainuka zaidi, ili waweze kupewa maarifa ya kiroho mbele ya magumu wanayoyaona ni magumu, kumbe ni mabua. Ukitafakari neno la Mungu, vita unayoiona utaiona ni kama bua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, ee Bwana Yesu, kila adui anayeinuka aina ya Goliath na penya katikati yake kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila adui anayenisogelea aina ya Goliath na kamata kombeo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nabeba kombeo la kiroho, sitazuiwa na Goliath wa aina yoyote kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napenya leo katikati ya mwili wa Goliath. Sema nagawanya leo mwili wa Goliath. Sema amina, ubarikiwe. Kufeli unataka wewe mama, kufeli unataka wewe brother, kufeli unataka wewe kaka, kufeli unataka wewe binti. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, Mungu akubariki sana. Sema Roho Mtakatifu ongoza maisha yako. Usijitegemee kuongoza maisha yako kile itakuwa. Mpe Mungu nafasi ya kucontrol maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu nafasi ya kukuongoza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ujenge kinga. Usiingie kwenye hilo. Ni roho ya Mungu inakuzuia. Usipite, usikae kwenye hiyo nafasi. Kaa nyuma, ni roho wa Mungu anakuongoza. Utakapokutana na mtu ambaye sio mzuri, utaona moyo wako unakuwa na ukuta kati yako na yeye. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Sema amina sana, ubariki. Kwa hiyo roho wa Mungu akiwa ndani yako, kuna watu utakutana nao, yaani utaona kabisa umewekewa ukuta na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale unatumia hekima na maarifa, unavuka ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Hamwendani na anajaribu kuongea lakini moyo unagoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa hamwendani wewe na yeye, kwa sababu ndani yako una ukuta wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anajaribu kuongea lakini moyo wako unagoma. Kwa nini? Kuna kinga ulionayo ndani yako.
Ukiwa na imani takatifu inakuunganisha na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Tafuta imani iliyokuwa takatifu ili uweze kuunganishwa na nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Sikubali tu kuomba bila kuwa na malengo kwenye maisha yako. Omba maombi ambayo utaongozwa na Roho ndani yako, ambao utaunganishwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Mahali utakapoenda mbele ukakutana na mlima, kuna hekima na maarifa kama ya Daudi juu ya Goliathi yatatokea, na utavuka ile vita na utashinda ile vita, kwa kuwa umeiona ni vita ambayo huwezi kuipata tena. Utakujulishwa na Roho Mtakatifu, namna anasema kila mlima na vilima vitashushwa, na wewe utavishusha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na wewe utavishusha sasa kwa jina la Yesu leo. Na wewe utaviondoa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Na wewe utaviweka chini kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ili uweze kuokoa kama walivyookoa wengine. Na watu wananielewa vizuri. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuniokoa. Kuanzia leo maisha yangu yanaenda kubadilishwa kwa damu ya Yesu. Sema amina ubarikiwe. Sema kila tatizo leo lililokuja kwenye maisha yangu leo linaenda kubomolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nataka muombe leo kwa imani kubwa kabisa. Hilo tatizo linalojirudia rudia leo liishie hapa, leo lipotelee hapa. Bwana Yesu asifiwe.